Bwana Yesu asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu Baba ambaye ametupa neema nyingine tena kukutana asubuhi ya leo. Na tambua kwamba sio kwa sababu sisi ni wazuri, sio kwa sababu sisi tunajua, ila kwa sababu anatupenda. Kila siku duniani wanazaliwa watu 315,000 na kila siku duniani wanakufa watu 115,000. Kila inapoitwa siku, kwa ukiona wewe unaishi, jua umependelewa. Kila watu watatu wanaozaliwa mmoja anakufa. Kwa ukiona unapumua, jua Mungu amekupendelea. Kuwa na uhai ni kwa thamani kubwa, na ujue kwamba ni kwa neema tu, sio kwa akili, sio kwa sababu ni mjanja, sio kwamba ni mzuri kupita wengine. Kuna watu wanakesha usiku na mchana, kuna watu wanafanya mambo ambayo ni mazuri mpaka unaogopa, lakini imempendeza Baba uweze kuishi. Paulo anasema yule anayeumba kitu anatengeneza mfinyanzi. Unaweza kumuuliza kwa nini umenifinyanga hivi? Huwezi. Kwa yeye ndo anasema nitambariki na mbariki, nitamlaani na mlaani. Ni Mungu. Anabaki Mungu, atabaki kuwa Mungu. Kitabu cha Kumbukumbu ya Torati 29:29 anasema yale mambo tunayojua ni ya kwetu sisi na watoto wetu, lakini tusiyojua ni siri za Mungu. Kuna mengine mengi ambayo Mungu ameficha kwenye siri letu. Yatupasa basi sisi tufanye yale ambayo yanawezekana. Hayo mengine sio ya kwetu. Kwa tunakuja mbele za Bwana asubuhi ya leo kumwambia Mungu wetu tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Tunakushukuru kwa sababu unatupenda. Tunakushukuru umetulinda, umetupa uhai, tuna afya njema, tuna uzima ulio wa thamani kubwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa hiyo tutakwenda mbele za Bwana na maandiko matakatifu ambayo yatatupeleka kwa ajili ya kuweza kusoma kwa ajili ya kwenda mbele za Bwana asubuhi ya leo kwa ajili ya shukrani ni kitabu cha Zaburi sura ya 18. Nitasoma Zaburi sura ya 18. Wewe Bwana nguvu zangu za kupenda, Mungu wangu mwamba wangu ninayemkimbilia, ngao yangu na pembe ya wokovu wangu, ngome yangu. Nitamwita Bwana astahiliwe kusifiwa, hivyo nitaokoka na adui zangu. Kamba za mauti zilinizunguka, mafuriko ya uovu yakanitia hofu. Kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Katika shida yangu nalimuita Bwana na kumlalamikia Mungu wangu. Akaisikia sauti yangu hekaluni mwake, kilio changu kikaingia masikioni mwake. Ndipo nchi iliyotikisika na kutetemeka, misingi ya milima ikasukasuka, ikatikisika kwa sababu alikuwa na ghadhabu. Kukapanda moshi kutoka puani mwake, moto ukatoka kinywani mwake ukala, makaa yakawashwa nao. Alizinamisha mbingu akashuka, kukawa giza kuu chini ya miguu yake. Akapanda juu ya kerubi akaruka, naam, aliruka upesi juu ya mbawa ya upepo. Alifanya giza kuwa mahali pake pa kujificha, kuwa hema yake ya kumzunguka, giza la maji ya mawingu makuu mbinguni. Toka mwangaza uliokuwa mbele zake kukapita mawingu yake makuu, mvua ya mawe na makaa ya moto. Bwana alipiga radi mbinguni, yeye aliye juu akaitoa sauti yake, mvua ya mawe na makaa ya moto. Akaipiga mishale yake akatawanya, naam, umeme mwingi sana akawatawanya. Ndipo ilipoonekana mikondo ya maji, misingi ya ulimwengu ikafichuliwa. Ee Bwana, kwa kukemea kwako, kwa mvumo wa pumzi ya pua yako. Alipeleka kutoka juu akanishika, naye kunitoa katika maji mengi. Akaniokoa na adui yangu mwenye nguvu, na wale walionichukia, maana walikuwa na nguvu kuliko mimi. Walinikabili siku ya msiba wangu, lakini Bwana alikuwa tegemeo langu. Akanitoa akanipeleka panapo nafasi, aliniponya kwa kuwa alipendezwa nami. Bwana alinitenda sawasawa na haki yangu, sawasawa na usafi wa moyo wangu, na mikono yangu alinilipa. Maana nimezishika njia za Bwana, wala sikumwasi Mungu wangu. Hukumu zake zote zilikuwa mbele yangu, wala amri yake sikujiepusha nazo. Naam, nalikuwa mkamilifu mbele zake, nikajilinda na uovu wangu. Mradi Bwana amenilipa sawasawa na haki yangu, sawasawa na unyofu wa mikono yangu mbele zake. Kwa kuwa mtu mwenye fadhili utakuwa mwenye fadhili, mkamilifu utajionyesha mkamilifu. Kwake ajitakasaye utajionyesha mtakatifu, na kwa mpotovu utajionyesha mkaidi. Maana wewe utaokoa watu wanaonewa, na macho ya kiburi utaadhiri. Kwa kuwa wewe unaiwasha taa yangu, Bwana Mungu wangu ameniangazia giza langu.
Maana kwa msaada wako nafuatia jeshi, kwa msaada wa Mungu wangu naruka ukuta. Mungu njia yake ni kamilifu, ahadi ya Bwana imehakikishwa. Yeye ndiye ngao yangu, wote wanaomkimbilia. Maana ni nani aliye Mungu ila Bwana? Ni nani aliye mwamba wa Mungu wetu ila Mungu wetu? Mungu ndiye anifungaye mshipi wa nguvu, naye anaifanya kamilifu njia yangu. Miguu yangu anaifanya kuwa na kurungu na kunisimamisha mahali papangu pa juu. Ananifundisha mikono yangu vita, mikono yangu ikaupinda upindo wa shaba. Nao umenipa ngao ya wokovu wako, mkono wako wa kuume umenitegemeza, na unyenyekevu wako umenikuza. Umezifanya nafasi hatua zangu, umezifanyia nafasi hatua zangu, na miguu yangu haikuteleza. Nitawafuatia adui zangu na kuwapata, wala sitarudi nyuma hata wakomeshwe. Nitawapiga-piga wasiweze kusimama, wataanguka chini ya miguu yangu. Nawe unifunga mshipi wa nguvu kwa vita, unitiisha chini yangu walioniondokea. Naam, adui zangu umewafanya wanipe visogo, nao wanaonichukia nimewakatilia mbali. Walipiga yowe, lakini hakuna wa kuokoa. Walimwita Bwana, lakini hakuwajibu. Nikawaponda kwa mavumbi mbele ya upepo, nikawatupa nje kwa matope njiani. Umeniokoa na mashindano ya watu, umenifanya niwe kichwa cha mataifa. Watu nisiowajua walinitumikia. Kwa kusikia tu habari zangu, mara wakanitii. Wageni walinijia wakinyenyekea. Wageni nao walipepeta, walitoka katika ngome zao wakitetemeka. Bwana ndiye aliye hai, na ahimidiwe mwamba wangu, na atukuzwe Mungu wa wokovu wangu. Ndiye Mungu anipatiaye kisasi na kuwatisha watu chini yangu. Uniponya na adui zangu, naam, waniinua juu ya wanaonirukia, na kuniponya na mtu wa jeuri. Basi Bwana, nitakushukuru kati ya mataifa, nami nitaliimba jina lako. Ampa mfalme wake wokovu mkuu, amfanyia fadhili masihi wake, Daudi, Sako na mzao wake hata milele. Basi inua sauti yako juu, mwambie Baba, nakushukuru kwa sababu ya usiku wote wa jana. Asante kwa ajili ya ulinzi, asante kwa ajili ya upendo wako, asante kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Asante kwa maana Bwana ni mkono wako tu umetulinda, mkono wako umetupigania. Ni kwa neema yako leo tunauona uhai huu, tunapumua, tunalibariki jina lako, kwa sababu Mungu wetu una nguvu na uweza. Ndio maana tunatembea tukinyoka mbele na kiburi cha kiutakatifu, kwa sababu uko pamoja nasi. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya afya, tunashukuru kwa ajili ya uzima, tunashukuru kwa ajili ya vipaji vyote. Na Mungu wangu umetupa kila tunachokihitaji sawa na utajiri na uweza wako katika Kristo Yesu. Hujatupungukia kitu hata siku moja. Asubuhi mpaka jioni, fadhili na wema wako juu yetu Bwana ni mpya. Tunashukuru kuponya miili yetu, tunashukuru kuponya roho zetu, tunashukuru kuponya nafsi zetu, tunashukuru umetupa uzima. Mungu wetu, pokea sifa. Hakuna Mungu mwingine awezaye kufanya mambo makubwa kama wewe. Asante kwa upendo wako, asante kwa rehema zako, asante kwa fadhili zako, katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru kwa siku njema tena ya leo ambao Mungu umetupa, umeturuhusu kuja mbele zako kuabudu wewe. Tunakuhimidi, tunakutukuza Mfalme, katika jina la Yesu. Baba, asante. Amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Basi baada ya kuwa tumemwabudu Mungu, ninaomba sasa tuende kwenye somo la asubuhi kwa ajili ya kuweza kujifunza. Na leo mstari mkubwa au somo letu kubwa tunasema, Baba niungamanishe na watu wa nafasi ya juu. Nimesemaje? Kuna watu wako nafasi ya juu na kuna watu wako nafasi ya, ukiungamanishwa na watu wa nafasi ya chini, maana yake kwamba unaenda chini, kwa sababu watu unaokutana nao wana maana kubwa katika maisha yako. Mungu anaweza kufanya ukutane na rais, au Mungu anaweza kufanya ukutane na mtu ambaye atakuwa rais kesho au mkuu fulani. Dunia hii kuna watu wako katika nafasi ya juu, lakini lazima utambue kitu kimoja, anayeweka kwenye nafasi ya juu ni nani? Mungu. Bila Mungu kuwaweka hawezi kwenda pale. Bila Mungu kuingilia kati hawezi kufika pale. Kwa katika maisha yako unabidi utamani kuungamanishwa na watu wenye nafasi ya juu. Mtu mmoja anaitwa Yusufu alishtakiwa kwa kosa la nini? Kubaka. Alisingiziwa na wakamfunga, si ndio? Ikabidi atokee mtu katika kule ambaye alikuwa amefanya kosa kwa mfalme, mwokaji wa mfalme. Yule ndo alimuungamanisha na watu wa nafasi ya nini? Ya juu. Ukiungamanishwa na watu wa nafasi ya juu, Mungu amewapa mamlaka kwa neema yake, wanaweza kukutoa pale kwenye shimo ukaenda juu. Kwa kama una kipawa fulani, ukiungamanishwa na watu wa nafasi ya juu, ni kwamba utapata neema kushikwa mkono.
Lakini ukiungamanisha na watu wenye nafasi ya chini, watakushusha chini. Kwanza watakuonea wivu. Ndio tulikuwa tunasoma Mithali sasa hivi, kwa Zaburi sasa hivi anasema nini? Kwamba maadui zangu ni wengi, kwa sababu watakuwa na wivu na wewe. Lakini watu wenye nafasi ya juu tayari wewe ni mdogo sana kwao. Kwa unaomba Mungu niungamanishe na watu kwenye nafasi ya juu. Sio tu watu. Kama ni mwalimu shule, anatakiwa upate mwalimu ambaye atakupeleka wapi? Juu. Kama ni chochote unachokifanya upate mtu ambaye atakusaidia nini? Kushika mkono kwenda juu. Kwa Mungu wangu niungamanishe na watu katika nafasi ya juu. Na mstari ambao utatuongoza katika maombi yetu ya asubuhi kwa ajili ya kumwomba Mungu ni kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura 28, ambayo napenda kila mmoja wenu apende kukumbuka. Huu mstari naomba mshike, sitaki mtu mmoja yote ambaye atashindwa kushika katika jina la Yesu. Nikikuuliza Kumbukumbu ya 3:28 13, nataka uniambie kwa kichwa. Unasema. Yaani jifunze, itakusaidia. Hata wakati utapita mapito magumu, utapitia shida kubwa, kumbuka mstari. Anasema Bwana atakufanya kichwa wala sio mkia. Bwana atakufanya wala sio mkia. Anasema nawe utakuwa juu tu wala ui chini, utakapoyasikiliza maagizo ya Bwana Mungu wako ni kuagizavyo leo kuyaangalia na kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Ili uweze kuwa kichwa, Mungu anapaswa kuungamanisha na watu wa juu. Ili uweze kuwa mkia, Mungu anakuungamanisha na watu wapi? Wa chini. Kwa hatutaki kuunganishwa chini, tunataka tuunganishwe wapi? Juu. Sisi ni vichwa katika jina la Yesu. Tutamtumikia Bwana, tutamsikiliza Bwana, tutafanya kazi ya Bwana na tutakwenda wapi? Juu. Hatuendi chini. Kwa tutakwenda kuomba maombi maalum. Baba, fanya neema. Baba, fanya tuwe vichwa. Masomo yangu nikae kichwa. Kazini kwangu nikae kichwa. Kwenye biashara yangu nikae kichwa. Kwenye uimbaji wangu nikae kichwa katika jina la Yesu. Baba, niungamanishe na watu ambao katika nafasi ya juu katika jina la Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru asubuhi nyingine ya leo kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa zawadi ya maisha. Asante kwa zawadi ya uhai. Pokea sifa na shukrani katika jina la Yesu. E Roho Mtakatifu, kamilisha kazi yako ya ukombozi leo. E Roho Mtakatifu, kamilisha kazi ya ukombozi leo katika jina la Yesu, ili maisha yangu yaponye, ili maisha yangu yakaweze kuwa huru. Roho yoyote, nira yoyote ya uharibifu kutoka nyumba baba yangu, kutoka nyumba mama yangu, ambayo inanikamata na kunirudisha nyuma, katika kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, roho chafu yoyote ya kurudi nyuma ambayo imetumwa katika maisha yangu, ninaomba asubuhi ya leo ikapate kuangamia kwa moto katika jina la Yesu. Damu ya Yesu, ondoa laana yoyote katika maisha yangu kwa jina la Yesu. E Roho Mtakatifu, ninaomba asubuhi ya leo niungamanishe mimi na watu wenye nafasi kuu katika uso wa dunia katika jina la Yesu. Baba, nisababishe nikutane na watu ambao watabadilisha historia yangu kwa utukufu wa jina lako. Ninaomba kipawa changu kikutane na watu sahihi kwa ajili ya kuinuka. Ninaomba masomo yangu yakutane na mwalimu sahihi kwa ajili ya kuinuka. Ninaomba Baba uniungamanishe na watu wa mahali pa juu katika jina la Yesu. Moto wa Bwana apate kuwasha maisha yangu yakawe na uhai na nguvu katika jina la Yesu. Baba, ninaomba aina yoyote ya ugonjwa katika mwili wangu, katika damu yangu, ewe ugonjwa unangoja nini? Kufa kwa jina la Yesu. Achia roho yangu, achia nafsi yangu kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba upako kwa ajili ya mafanikio ukashuke juu yangu sasa. Ninakataa kuwa maskini, ninakataa kuwa chini, ninakataa kurudi nyuma katika jina la Yesu. Baba, ninaomba unishushie upako wa kuinuliwa tena, unishushie upako kwa ajili ya kuinuka tena, unishushie upako kwa ajili ya kibali tena, unishushie upako kwa ajili Bwana ya kuinuka katika maisha yangu, katika huduma yangu, katika jina la Yesu. Baba, ninaomba roho ya uamsho ikashuke kwenye maisha yangu, ikashuke kwenye huduma yangu kwa jina la Yesu. Mungu wa mbingu na nchi, naomba kila pepo, kila mamlaka ya giza ambayo inapambana nami kutoka kwa mbali ikapate kuharibiwa na kunyamazishwa milele kwa jina la Yesu. E Bwana, ninaomba Baba, Katika jina la Yesu. Mbingu zipate kufunguka kwa ajili ya maisha yangu leo katika jina la Yesu. Kila nguvu inayofanya kazi kinyume cha mafanikio yangu, anguka chini, kufa asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Baba, ninaomba nguvu yoyote ambayo inataka kupambana na hatima ya maisha yangu ikapate kuungua moto na kuharibiwa kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, umesema katika neno lako kwamba nitachukua nyara katika nchi kwa wale ambao wana nafasi ya juu na wale ambao ni wakuu. Ninaomba ikawe hivyo katika jina la Yesu. Ninatabiri juu ya maisha yangu, nitakaa pamoja na wakuu wa nchi, nami nitakuwa mkuu katika dunia kwa jina la Yesu. Roho yote nakunizuia nisiende juu, ninaifuta, ninaifuta katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, wewe ndiyo pasipoti yangu. Nimekuja kwako katika mji mtakatifu ambao umezungukwa kote. Ninaomba uzingire maisha yangu, ninaomba uzingire maisha yangu. Niite Bwana, nikasogee kwako katika jina la Yesu. Baba, ninaomba nguvu yoyote ambayo haitaki kuniruhusu nifikie mafanikio yangu ipate kuungua kwa moto katika jina la Yesu. Nguvu ya ukombozi nitafute nilipo katika jina la Yesu. E Bwana, ninaomba uniungamanishe na utukufu wa maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba nguvu ya Roho Mtakatifu ikapate kuwakamata na kuangamiza maadui wote wanaotaka mimi nisifikie utukufu ambao Mungu ulikusudia kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba mbingu zikapambane kwa ajili yangu, kwa ajili ya nguvu zozote zilizokalia utukufu wangu kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, aina yoyote ya wakala wa shetani ambaye anatumia aina yoyote ya filimbi, aina yoyote ya oni kwa ajili ya kutesa maisha yangu, ninakataa roho ya mateso. Toka katika mwili wangu, toka kwenye akili yangu, toka kwenye mawazo yangu kwa jina la Yesu. E Bwana, ninaomba ile ngome, ile pembe ya adui ikatiliwe mbali katika jina la Yesu. Baba, ninaomba aina yoyote ya pembe ya adui inayoongea kinyume cha ukuu wangu inyamazishwe asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba aina yoyote ya mapepo ambayo inatumia pembe kwa ajili ya kutangaza habari mbaya juu yangu ikamatwe na kufungwa milele kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba aina yoyote ya kizuizi ambayo imewekwa kuzuia nisifikie hatima yangu, naomba iliwe kwa moto na kuharibiwa kabisa kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba kila aina ya mapatano ya adui zangu kinyume na maisha yangu ikapate kuangamia kwa moto kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba nguvu yoyote inayosema siwezi kufanikiwa kwenye maisha yangu, ninaomba isambaratike kwa moto kwa jina la Yesu. Nguvu yoyote, mtu yoyote anasema siendi kokote, naomba asambaratike kwa moto kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba aina yoyote ya mapatano ya siri ya uovu kuharibu utukufu wangu ambao adui ameweka, ninaomba yasambaratike na kuwa uharibifu kwa jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, nguvu yoyote nataka kujiinua zaidi yangu kinyume cha mapenzi yako, ninaomba iangamiwe kwa moto kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba wowote waliokusanyika kinyume cha utukufu ulioniachilia wakapate kuaibishwa katika jina la Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu, inuka asubuhi ya leo, ukaguse maeneo yote ya maisha yangu, ukawashe moto na kuharibu kazi za kuzimu kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba upako wa kuinuliwa ushuke juu ya maisha yangu, upako wa kwenda nafasi ya juu ushuke juu ya maisha yangu katika jina la Yesu. Roho yoyote inayosema haiwezekani, ninaomba itoke kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, ninaomba upako wa maisha wa mafanikio uyazingire maisha yangu katika jina la Yesu. Upako wa mafanikio uyazingire maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba aina yoyote ya maumivu na mateso katika roho yangu, katika mwili wangu yakapate kuponywa katika jina la Yesu. Baba, ninaomba aina yoyote ya nguvu ya giza inayotembea juu ya roho yangu, juu ya mwili wangu, ipate kufa katika jina la Yesu. Baba, ninaomba moto wa Mungu ukaponya aina yote ya majeraha ya kiroho katika maisha yangu kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba aina yoyote ya magonjwa ya kiroho ndani yangu yapate kuponywa Baba, kwa jina la Yesu. Kama kuna chochote ambacho ni baraka yangu adui ameiba katika ulimwengu wa roho, rejesha kwa moto kwa jina la Yesu. E roho yangu, uko wapi? Toka katika giza, toka katika bonde la giza, toka katika bonde la kuferi, njoo tufanikiwe kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba utukufu uliokusudia wa maisha yangu uondoke katika bonde la kushindwa, uondoke katika bonde la kudumaa katika jina la Yesu. Baba, ninaomba aina yoyote ya ulinzi wa shetani, ma security officers wa shetani ambao wamekusudia mabaya juu ya maisha yangu, ninaomba wapigwe na moto katika jina la Yesu. Kuanzia leo ninatembea katika utukufu, maisha yangu yanachukua nafasi nyingine. E Bwana, ninaomba utukufu wako wa moto ukashuke juu yangu katika jina la Yesu. Baba, ninaomba kuanzia leo roho ya maarifa, roho ya hekima ikashuke juu ya maisha yangu katika jina la Yesu. Mungu wangu, ninaomba aina yoyote ya saa katika ulimwengu wa roho ambayo inataka nirudi nyuma, ninaomba niende mbele katika jina la Yesu. Ninakataa kuharibu maisha yangu mwenyewe yarudi nyuma. Ninakataa roho ya uongo, ninakataa roho ya dhambi, ninakataa roho ya wizi, nakataa roho ya chuki katika jina la Yesu. E maisha yangu, pokea upako wa kusonga mbele katika jina la Yesu. E maisha yangu, pokea upako wa kusonga mbele katika jina la Yesu. Baba, naomba uende nami siku ya leo, mkono wako kanilinde, utukufu wako ukawe nami, damu ya Yesu ikanifanikishe. Tazama mbele yetu Bwana, tuna kazi ya kurekodi. Ninaomba kibali, Mungu kanifanikishe. Hii sauti nayoimba Baba, ukainue wewe. Ninaomba hii kazi isiwe bure, bali ikalitukuze jina lako. Chochote nachofanya leo Baba, kikapokea upako wa mafanikio katika jina la Baba, jina la Mwana na jina la Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Sema neema, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe na sote sasa na hata milele. Hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa mbinguni apate kuwabariki.